Leo tuko hapa Chemicotex Industries ambako tuna viwanda mbalimbali ndani ya eneo hili la ekari 17 hapa jijini Dar es Salaam. Tumekuja kutembelea kiwanda hiki kuona bidhaa wanazozalisha, lakini pili, kama ulivyosema, tumeongea na wafanyakazi kusikiliza hali yao, wanachukuliaje mazingira yao ya kazi. Kwanza nianze kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji pamoja na ufanyaji biashara. Kwa hiyo tunaona wawekezaji wana furaha, wana amani, wamekuja kuwekeza ndani ya taifa letu na wanaendelea kuzalisha. Hapa tumefika, huyu ni Mtanzania lakini ameajiri Watanzania wenzake 1000. Hawa wa moja kwa moja wanaofanya kazi hapa kiwandani. Ukiacha hawa 1000, kama mlivyoona tangu tulipoanzia kwenye dawa ya meno ya White Dent, ambayo hii ni ya hapa hapa nyumbani, inatengenezwa hapa nyumbani. Kwa hiyo popote unapoiona White Dent ujue ni bidhaa ya kutoka Tanzania, imetengenezwa na Watanzania wenzetu ambao wamepata ajira hapa kiwandani. Kwa hiyo tuna ajira hizi 1000, lakini tuna ajira nyingine zaidi ya 1000 kule nje, wote wanaouza bidhaa hizi zinazozalishwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu tunaendelea kuimarisha Tanzania ya viwanda tunapotekeleza dira yetu ya taifa. Tunakwenda kuhitimisha mwaka 2025 na yote imetusisitiza viwanda, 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 kwani ndio sehemu pekee ambapo Watanzania wengi wanapata ajira zao. Wito wangu kwa wamiliki wa viwanda ni kuendelea kuyafurahia mazingira bora ya ufanyaji biashara ndani ya taifa letu, lakini mazingira bora ya uwekezaji ndani ya taifa letu, kwani Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi yake nzuri. Sote sasa tuna amani, unawekeza, unazalisha, unatengeneza ajira kwa vijana wetu na unauza na unapata faida. Kwa hiyo tuendelee kuwekeza na tuendelee kuyasema haya mema tulionayo ndani ya taifa letu kwa wawekezaji wengine wa ndani na wa nje ya taifa letu. Tuwaambie mitaji yao iko salama chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hali ya biashara sasa hivi ni nzuri, ni nzuri kwa sababu tuna fursa ya kufanya kazi na pia tuna export mali yetu nchi sita: Kenya, Uganda, Zambia, Burundi, Rwanda na DRC.